Yani ni kuchomoka pini tu narusha tu kombora. Yani tutawanyosheni kwa mamamaki. Nyinyi mtasubiria tuje na mapanga, tunakuja kiteknolojia. Mnasubiri mapanga, mnakutana na ambush. Mnasubiri tutaingia ndani kwenu, hamtuoni na mnalipuka. Yani this time hatucheki na kima, tutawakanyagieni mashingo chini, ni visu vinapita kwenye makoromeo. Hamwezi kutuulia ndugu zetu vile mnatamba nchi nzima, mnatamba nyinyi, mnatembea mengine, mnatembea vifua viko juu juu, mnajiona nyinyi ndo wenye dunia, hamtakufa, mnajiona nyinyi ni milima, mtaishi milele na milele. Kuma mae zenu tunakuja, tunarudi, tunakuja kama maninja yaliyokula bangi, tunakuja kama mapepo yaliyochanganyikiwa, tunakuja kama mashetani yaliyokosea mji. Mtatuelewa.
Hii hapa ni sehemu ya mkutano wa makundi mawili ambayo yanadai kupigania haki za Watanzania na kupigania pia ama kutetea haki za Watanzania. Moja linajulikana kama TFF, yani Tanzania Freedom Fighters, lakini pia wengine wanajulikana kama TMF kwa maana ya TFM kwa maana ya Tanzania Freedom Movement. Haya ni makundi ambayo yameibuka hivi juzi baada tu ya machafuko ambayo yalishuhudia tarehe 29 Oktoba. Sasa haya ni vijana ambao wameamua kutengeneza makundi haya kwa ajili ya kutaka kupigania haki za Watanzania, na ni makundi ambayo yamekuwa yakipingwa sana na serikali pamoja na baadhi ya watu, lakini pia kuna baadhi ya watu pia ambao pia na wenyewe wanasapoti makundi haya. Juzi kati kuna story ambayo nimekupa kuhusiana na mkubwa wa TFF ambaye alikuwa anatangaza kwamba alihusika katika kifo cha kumkatakata na kumuua mmoja kati ya wanachama wa CCM ambaye alikuwa ni mwenyekiti kule Mbeya, na taarifa hizo nilikupa jana kuhusiana na polisi walivyokuja kukanusha taarifa hizo, lakini hii imeibua kama mjadala miongoni mwa Watanzania kusema kwamba serikali kama ikilifumbia macho swala hili huenda ikawa ni tatizo moja kubwa sana maisha kwenye siku za usoni, kutokana na kwamba hawa ni vijana ambao wanajikusanya kwa chini chini ya, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba ni vuguvugu ambalo linazidi kukua na kuongezeka kutokana na kwamba hawa ni vijana ambao wamekaa tayari wameanza kufanya mikutano yao, na mikutano hii unaona kabisa wanachokizungumzia na masuala ambayo yanahusiana na mauaji, ni masuala ambayo yanahusiana na kulipiza kisasi na masuala ambayo pia yanahusiana na uvunjifu wa sheria kiujumla. Kumsikia kama mmoja ambaye alikuwa anazungumzia sasa hivi na kusema kwamba wamejipanga kwa masuala ya vita, anasema kwamba hii yote ni kwa ajili ya kuweza kukabiliana na serikali. Lakini swali ni je, unadhani kwamba serikali itakuwa inafeli wapi kwenye kuruhusu makundi kama haya yawepo, kutokana na kwamba Tanzania haijai kushuhudia vitu kama hivi hapo kabla, na hususan vita ambavyo vinatokana na mgawanyiko wa kisiasa, sababu kutoka uchaguzi uliofanyika mwaka jana mwaka 2025 mpaka sasa hivi kumekuwa na mvutano, wakati serikali pia ipo kwenye mchakato wa kuweza kufanya maridhiano, kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anaishi kwa umoja na utangamano ambao ulikuwa umezoea kama Watanzania. Lakini sasa hivi wakati maridhiano bado yanaendelea na ripoti kamili kuhusiana na maridhiano haijatolewa, lakini pia kuna chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao na wenyewe pia wamesusia na wanasema kwamba hawataki kushiriki katika maridhiano mpaka pale haki itakapofanyika. Sasa kumekuwa na mvutano huo, na katika mvutano huo ndio yameibuka makundi haya hapa ya TFM na pamoja na TFF. Swali langu ni kwako, je, unahisi kwamba serikali inafaa kufumbia swala hili macho, ama kama hawafai kufumbia swala hili macho, nini kubwa ambacho wanafaa kukifanya? Na kama tayari kuna mchakato ambao wanaofanya, serikali inafeli wapi mpaka makundi kama haya hapa bado yanazidi kuwepo mtaani? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.